A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa tunaendelea na maelezo ya Dua Kumayl, tulifika katika kipande hiki ambacho kwamba kinasema bismillahir rahmanir rahim, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tughayyiru an-ni'am. Yani Allahumma, yani ewe Mola, ighfir li adh-dhunuba, nisamehe makosa au dhambi, allati, ambayo kwamba tughayyiru an-ni'am, ambazo kwamba hizo dhambi zenyewe zinakuwa zenye kubadilisha neema, yani zinakuwa zenye kubadilisha neema kuwa ni nakima, kuwa ni adhabu. Inshallah katika nukta hii au katika kipande hiki tutakuwa na wenye kutaja vitu ambavyo kwamba vinabadilisha neema, lakini tutakuwa na wenye kuvitaja vinne, alafu inshallah tutaendelea katika kipande kingine inshallah taala. Lakini kabla hapo, ndugu yangu Muislam, ni kwamba tujiulize sisi wenyewe kwamba je, kwa nini neema ambayo kwamba mimi niko nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiondoshe na aijalie iwe ni adhabu kwangu mimi, aifanye kuwa ni adhabu? Nafikiri wengi hatujawahi jiuliza swali hilo, bali huwa tunabaki kwamba nimerogwa au nimefanyiwa kitu fulani au nimefanyiwa kitu fulani. Lakini sasa katika kipande hiki inaweza kutupatia mwangaza kwamba kwa nini wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au katika maisha zetu tu tunaathirika kwa njia moja au nyingine pasi na kujua. Nukta ya kwanza ambayo kwamba inabadilisha neema ni dhulma au dhulmu nas, ni kudhulumu watu. Ndugu yangu Muislam, hakuna kitu kibaya kama kudhulumu watu, yani kula haki za watu, kutumia haki za watu wakati ambao kwamba wanapojua wewe unatumia pasina ridhaa yao, ambaye kwamba ile ridhaa haiwezi toka saizi wala haiwezi toka wakati unatumia wala haiwezi toka baadaye, bali hawajaridhia na umevuka mipaka yao. Hakuna kitu kibaya kama hicho, ndugu yangu Muislamu. Sasa na tunakuta kwamba katika swala hili ni kwamba jamii yetu ambayo kwamba tunaishi ndani yake ni jamii ambayo kwamba imezoea kufanya vitu aina vile. Utapata ima katika mustawa wa juu, yani katika mustawa wa ngazi za juu ambayo kwamba ni mustawa za matajiri, ngazi za matajiri, au ngazi za watu wa kawaida wastani, au ngazi ya chini ambayo kwamba ni ngazi za watu wa kawaida. Ni kitu ambacho kwamba kimezoeleka, yani mtu kupora mtu kupora kitu hiki, mtu kupora kitu kile, mtu kupora kitu kile. Yani uporaji wa vitu imekuwa ni kitu cha kawaida, wakati ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza katika Qur'an kufanya vitu kama hivyo. Ni wasia wangu kwako ndugu yangu Muislam, na ujaribu sana kujirudia, uangalie mimi wakati ambao kwamba ninakula, je, hii chakula ambacho kwamba mimi nakula imechanganyika na haramu ambayo kwamba ni mali ya mtu ambaye kwamba hajafikishiwa, au ni mali ya mtu ambaye kwamba nimeichukua, au ni mali ya mtu ambaye kwamba nimechukua na amejua nimechukua lakini hajakubali na hajaridhia. Jaribu sana kuangalia nguo zako na kila kitu ambacho kwamba kinakuhusu. Maana ulaji wa vitu hivi, ulaji wa haramu, yani ulaji wa vitu vya dhulma, huwa zina awaqib na tabiat. Yani nini maana tabiat? Tabiat ni zile vile vitu ambavyo kwamba natija ambayo kwamba inayotokea baada ya wewe kutafuna mali za watu pasina ruhusa zao, kudhulumu watu. Sasa zile tabiat wakati mwingine zinaweza kukufata wakati ambao kwamba uko hai. Athari zile zinaweza kukufata wakati ambao kwamba uko hai, au athari wakati mwingine inakufata, inakupatia tu miaka 20, Mwenyezi Mungu anakupatia miaka 20 zijazo, ile athari inaweza kuonekana ya dhulma uliokuwa unafanyia watu, au athari inaweza kukufata wakati ambao kwamba tayari umeingia kaburini. Wa na'udhu billahi min dhalik. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ni wasia wetu kwamba, na tunajihusia pia sisi kula mali na haki za watu pasina haki, tuwacheni na tujiweke mbali sana. Afadhali ufe ndugu yangu maskini, afadhali ufe ndugu yangu unahitaji, afadhali ndugu yangu Muislamu ufe hauna chochote, bila lolote, lakini hakuna mali ya mtu ambaye kwamba umekuwa ni mwenye kumdhulumu, maana atakufata. Yani utakapomdhulumu atakufata wewe. Sasa dhulma ni kitu cha kwanza ambacho kwamba kinaghairisha na kinatoa neema. Hiyo ni ya kwanza. Nukta ya pili ni kutohimizana kufanya khairi, yani kuondoa khairi katika jamii, kuondoa khairi katika wanadamu na kuondoa khairi kwa watu ambao kwamba unaishi na wao. Tunajua hakuna kheri nzuri kama kheri ya kusaidiana, kheri ya kuwainua wengine. Hakuna kheri kama hiyo. Hasa angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii anasema kwamba al-khalqu iyalullah, yani viumbe vote ambavyo kwamba viko ardhini au vimo ardhini ni iyalullah, ni jamii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote, wanyama, wanadamu, majini, kina nani, wote hao wote wanahesabika kuwa ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni iyalullah, familia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani haimaanishi kwamba ni familia familia, la, yani ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ameviumba na kuweka juu ya ardhi hii. Sasa ikiwa wewe utakuwa unapatikana juu ya ardhi hii, inamaanisha wewe ni khalqu, wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwingine na mwingine na mwingine. Sisi sote ni viumbe. Kwa hivyo ikiwa tuko watu 1000, inamaanisha kwamba tuna share na hawa watu katika kwamba sisi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema Mtume, fa ahabbul khalqi, yani kipenzi, yani yule aliyeumbwa mbora zaidi, yani yule kiumbe mbora zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiumbe bora zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani? Man nafaa iyal Allah, ni yule ambaye kwamba atakayewanufaisha watu au familia na jamii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Hawa watu 1000 ambao kwamba wanaishi pamoja nao, watu ambao kwamba wanaishi nao, majirani, familia yako, watu kutoka taifa nyingine, wote hao ikiwa utakuwa ni mwenye kuwanufaisha, basi utaingia katika hii hadithi. Yule ambaye kwamba atakayekuwa mbora atakuwa ni wewe, maana wewe ndiye ambaye kwamba utakuwa unawanufaisha. Sasa kinyume chake tunafaidika, hii hadithi tunafaidika kinyume chake kuwa ikiwa utatoa ile kheri katika jamii kusaidia huyu, yule ni mgonjwa, kumsaidia, yule anahitaji hiki kumpatia, yule anafanya hivi kumpatia. Kwa ajili hiyo ndo maisha yetu ya leo. Maisha yetu ya leo ni kwamba tukiingia katika jamii tunapata watu wengi wanahitajia, na hata wale ambao kwamba wako katika mustawa wa juu, wale matajiri pia wanahitajia. Sasa katika kukidhi haja ya kila mmoja, hiyo ndo kuwanufaisha. Unanufaisha huyu, unamnufaisha yule, unafanya vile, unafanya vile, unamsaidia huyu, unaenda pale, unafanya hii, unafanya ile. Hiyo ndo kufanya nini? Man nafa ya Allah, yule ambaye kwamba atakayenufaisha waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa utakuwa ni mwenye kutoa, mwenye kuangusha ile manufaa, ikiwa wewe ndio utakuwa unapiga debe katika kutoa ile manufaa, mathalan huyu anataka kusaidiwa, wewe unatoa, kunapatikana kitu fulani, wewe unatoa. Yani wewe kazi yako ni kutoa, uporaji, kufanya vile, kufanya vile, inamaanisha kwamba utakuwa umeanza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba utakuwa umeingia katika shamba ya dhulma, utakuwa umeingia katika shamba miongoni mwa mashamba ya dhulma, kuwadhulumu hawa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ni kutoa khairi katika jamii. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba wanasikia maneno na kuyafata. Inshallah, mpaka hapo tutakutana katika kikao ambacho kwamba kinakuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.